Warigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa basi, unaambiwa kwamba huyu Zuchu sasa hivi anajiandaa kutoa wimbo mpya na wimbo tayari upo mbioni kutoka, na tunaona sasa ameingia katika mgogoro pamoja na timu yake. Na kama unavyokumbuka kabisa kwamba alisema kwamba brand new song tomorrow, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama hakutaka kabisa, au sio? Au sio? Hakutaka kabisa Zuchu aweze kutoa ngoma yake mpya. Sasa tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema kwamba kuna sexy song ambayo inakuja, na hii sexy song naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine ni nyimbo ambayo Zuchu anataka aitoe. Anataka aitoe, na jinsi inavyoonyesha ni kwamba yeye mwenyewe Zuchu anatamani kuona kwamba ngoma yake inatoka kwa muda, kwa kipindi hiki hapa, au sio? Na tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe amejiandaa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutoa ngoma yake mpya ambayo ni ya mapenzi, au sio? Na inavyoonyesha kabisa kwamba Zuchu anatamani kuweza kuwapa raha mashabiki zake, na kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba hataki kusubiria sana, hataki kusubiria sana. Kwa namna moja ama nyingine anataka kuja kutoa ngoma mpya ambayo kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda ni kuja kuleta brand new song, na hii itakuja kumsaidia sana. Na bado hajatoa jina la nyimbo, lakini maoni yake kaandika short story, so was about to release a very sexy song, kwamba taarifa fupi tu alikuwa anataka aweze kutoa ngoma fulani, akaandika but my bosses hawaja approve bado, kwamba mabosi zake bado hawaja approve hiyo ngoma, kwa sababu katika record label tunaona katika kutoa ngoma inabidi mabosi waweze kuapprove ngoma hiyo, na baada ya kuapprove ngoma hiyo maana yake baada ya hapo ni kwamba waweze kuipa baraka na mwisho wa siku waweze kuifanyia promotion. Akaandika so I'm not releasing it, kwamba sijaiachia. Akaandika I'm releasing another song instead, manake badala ya hiyo nyimbo kuna nyimbo nyingine ambayo ataitoa baada, manake itakuwa ni ya kawaida. Akaandika I know this post is gonna get me in trouble, kwamba najua posti hii itaniletea matatizo na Diamond, kwamba posti hii inaweza kumletea shida kubwa sana na Diamond. Akaandika but trouble is good sometimes, kwamba sometimes matatizo ni mazuri kwa muda mwingine. Akaandika so enjoy little snake until tutakapoachia last side. Maana yake ni kwamba endelee tu kuenjoy. Akaandika ilikuwa niachie aka kawimbo ila mabosi zangu hawaja approve bado, so nitaachia ingine, ila kwa sasa enjoyini iko kipande mpaka nitakapoiachia rasmi. Sasa bwana ameweza kupewa baraka na Romy Jons. Tunaona Wema Sepetu akaandika wow, kaweka emoji ya love, msema I like how you love her, napenda jinsi unavyompenda. Msema Wema na Zuchu, you two have beautiful souls, you love each other genuinely, kwamba wanapendana kiukweli ukweli. Romy Jons akaandika welcome back queen, sema shemela wetu. Akaandika kwamba anamkaribisha tena Malkia, anamkaribisha tena Malkia. Na hapa Zuchu anakaribishwa kuja kutoa brand new song, kwa sababu ngoma yake mara ya mwisho pamoja na Diamond Platnumz ya Mtasubiri ni ngoma ambayo naweza kusema kwamba ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, na tunaona ina viewers kibao, na Diamond akapita, ni kwamba Diamond akaweza kupita, ni kama alikuwa anajipita tu. Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba hajapendezwa, au sio? Hajapendezwa, hajapendezea jinsi ambavyo Zuchu ameweza kuandika kitu hicho. Ni mambo ambayo yako yanatakiwa yamalizike ndani, lakini sasa Zuchu kayatoa nje, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz bado hajakikubali. Mmoja kaandika bosi mruhusu basi aachie hilo goma, au sio? Bosi basi mruhusu Zuchu aachie hilo goma. Kwa hiyo kuna ngoma tayari, yani video ishakuwa tayari, lakini sasa Mabosi hawaja approve. Sasa hili ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika record label nyingi, katika record label nyingi za wasanii ni kwamba huwezi kufanya chochote bila maamuzi kutoka juu. Yaani tofauti ya msanii wa kawaida na record label, msanii wa kawaida anaweza kaachia tu ngoma ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba hii ngoma inaweza ikafika mbali. Lakini unapangiwa kwamba ngoma hii itatoka, kwa hiyo hii hapa itasubiria. Ni kitu ambacho wasanii wengi huwa hawawezi kuvumilia hata kidogo. Sasa kwa mfano hii ngoma ya Zuchu, kila mtu anatamani kuona Zuchu, tunaona ametamani kuona ngoma yake mpya, lakini kitu kidogo tu uongozi hawajataka. Sasa tuna mmoja kaandika dua zimekithiri. Mwesema Zuchu baridi bosi acha apite. Mwingine kaandika mtunzeni superstar wetu vizuri, mwachini atoe anachotaka please. Sasa hawezi kutoa anachokitaka pasipo makubaliano ya management, kitu ambacho Harmonize alikuwa anakiona kabisa kwamba kinamzibia riziki akiwa pale WCB, ni kubano kutoa ngoma, na kwa namna moja ama nyingine alikuwa anapigwa faini za hapa na pale. Na hapa tunaona hata Zuchu ameweza kutoboa siri kwamba hii posti itamletea shida, lakini shida ni nzuri kwa wakati mwingine. Kwa hiyo anajua anachokifanya kwamba hichi kitu kitakuja kumletea tatizo. Haya. Mmoja kaandika, so you start your own brand, you are powerful and you don't need a boss. Kwa maana ni kwamba kwa hiyo sasa hivi umeanzisha brand yako, au sio? Kwa hiyo humuhitaji tena bosi wako. Mwingine anasema kwamba Zuchu na mtu bibi wake, yani umereply kwa mapozi. Kwamba manake Diamond amereply kwa mapozi. Kwa hiyo tunaona Zuchu ameshindwa kutoa ngoma mpya, lakini ngoma na kuhakikishia kwamba itatoka, na kutoka kwake itachelewa kidogo, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea, kwamba ameshindwa kutoa ngoma kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake, viongozi wake hawajataka hawezi kutoa hiyo ngoma, na wamekataa kwa sababu wenyewe wameona kabisa kwamba sio wakati wake. Nadhani kuna moja ama nyingine hawajataka kwa sababu kama unavyojua sasa hivi kuna hizi ngoma za Diamond. Kwa mfano Diamond ametoa ngoma yake mpya ya Sona ambaye amemshirikisha Adekunle Gold. Kwa hiyo una maoni gani? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu.